Waswahili na kuiteni hapa. Ehe, jamani kuna jambo hapa. Diamond Platnumz anaendelea kudhihirisha ukubwa wake. Hii ni baada ya hii video hapa kuiposti ambayo inamuonesha yeye yuko na mastaa mbalimbali duniani kama Rihanna pamoja na mume wake ASAP Rocky na wasanii wengine nguli barani Ulaya pamoja na Amerika. Bana, na kuna masuperstar ambao wanacheza katika ligi kuu ya NBA huko Marekani. Na wao pia wameweza kushiriki katika hafla hii ya Paris Fashion Week. Hii ni kubwa sana jamani, na hii video inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo hiyo Paris Fashion Week ni kubwa huko Ufaransa. Lakini kubwa lingine ni hapa Tanzania, mwanadada Zuchu Bizuhura huyu king'ang'a watu wamuita zaidi, lakini sasa hivi haijulikani tena hiyo king'ang'a wala haina maana kwa sababu ni Mrs Nasib. Bana, upande wa pili huku Zuchu leo atakuwa na show pale katika klabu ya Small Planet Sinza. So mashabiki mbalimbali mjiandae. Baba Mr yupo Ufaransa huko anaendelea kufanya mibaluzo, lakini mama watoto yuko huku pia anaendelea kutafuta pesa. Mimi kwa kweli hii kapo ninaipenda sana na namna gani ambavyo wao wamejikita zaidi kwa ajili ya kutafuta maisha na kutengeneza life na hela. Hapo wanatengeneza hela kwa sababu Diamond Platnumz hiyo show hapo, I mean hiyo Paris Fashion Week ambayo inadhaminiwa na Adidas imeweza kutoa mkwanja mrefu sana kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya kuweza kushiriki katika hiyo Paris Fashion Week, na huku mama watoto anaendelea kupambana pia vile vile hapa Tanzania kuhakikisha kwamba anaendelea kutengeneza hela. Kama wewe Mswahili mwenzangu hapa una mpenzi wako lakini wewe peke yako unatafuta hela, basi endelea kujiuliza maswali mawili matatu kuhusiana na hilo. Hakikisheni kwamba wote wawili mnatafuta hela bwana. Maana Waswahili walisema kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Jamani, ni hayo tu ambayo nimekuleteeni kwa saa hii hapa kuonesha hiyo video ambayo inaonesha ukubwa wa hiyo show ya Paris Fashion Week ambayo inafanyika huko France, Ufaransa. Mimi naitwa Mswahilina, ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye. Hii ni AfroMedia.